Jinsi ulivyokuwa pale, jicho lako la nyama liling'amua Simba msimu huu wana timu ama hawana timu, ama squad yote kwa ufupi, wewe umeionaje na unaweza kuizungumzieje?
Ukisema timu Simba wana timu au hawana timu, nitakwambia hawana timu.
Ndio. Yaani nikikuuliza kwamba Simba wana timu ama hawana timu, wewe utanijibu Simba hawana timu.
Hawana timu.
Kwa nini?
Kwa sababu timu bado sijaiona jana.
Wewe hujaona sasa timu.
Yeah, nimeona wachezaji bora wa Simba Sports Club ambao mchezaji mmoja mmoja nimeona uwezo wake.
Lakini ndio
Ila timu sijaiona.
Individual players.
Yes, kwa sababu timu ni muunganiko wa watu.
Okay.
Yaani namna ambavyo wachezaji watakutana, wataelewana, ndio waanze kucheza kitimu.
Ndio.
Hiyo ndio timu.
Cheza kitimu. Okay.
Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja nimeona wachezaji bora sana Simba Sports ambao wakitengeneza timu ni timu hatari zaidi.
Moja mmoja. Wakati nasoma message za wasikilizaji nimesikia wakisema hapa wengi wamesifia Simba yao, lakini wengi wamesema hawaioni timu ya kuifunga Yanga kwenye mechi ya Ngao, lakini pia wengine wanasema hawaoni kama kuna walinzi mahiri bado kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club. Hebu tuanzie hapo kwenye safu ya ulinzi ya Simba Sports Club, kwa watu waliosajiliwa, kwa jinsi ulivyowaona na hata performance zao, kwa sababu pia rotation kubwa ilifanyika jana.
Ndio maana nikakwambia kwamba mimi sijaiona timu, nimeona wachezaji.
Tuzungumzie wale wale wachezaji mmoja mmoja.
Sawa? Lakini kwa sisi tunatofautiana kutazama mpira. Macho yangu mimi akiangalia mpira ni tofauti na Bukwa.
Yes.
Tofauti na Makoa Miss Makoa. Kuna watu wanataka kuangalia mpira, wanaangalia tobo, angalia mtu kapiga chenga, kapiga shuti, kuna mtu anataka kuangalia goli, ni tofauti zaidi.
Nataka vyanzo tu, vyanzo vile.
Lakini kuna mtu anataka kuangalia mpira, anaangalia structure ya timu, anaangalia timu inacheza vipi, inatokaje chini, timu inapigaje pasi kwenda juu, timu inapitia njia gani, nani ambaye anaweza kuikua mzuri sana kwenye njia zile za kupitisha mipira. Ndio tofauti wa kuangalia mpira. Na hapo utakuwa tofauti sana na mashabiki wengi. Kuna watu wanaamini kabisa kwamba mchezaji mzuri ni yule ambaye anaweza kukokota watu wawili watatu, ndio wakina Mpanzu hao, si ndio? Lakini kuna kocha mwingine anaweza akaja, Mpanzu kama anamtumia kipindi cha pili tu kwa sababu kumesha kuwa mambo magumu sasa, anamhitaji mtu anaweza kutengeneza foul, free kick, si ndio?
Nakuelewa.
Lakini kitimu unaweza usimtumie kwa sababu modern football inahitaji wachezaji wale wa sasa hivi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ili uweze kuwa kumchambua mlinzi mzuri, angalia kwanza anavyopokea mipira kwa kipa wake.
Okay.
Alafu angalia namna anavyotoka na timu kutoka chini kwenda juu.
Kwenda juu.
Maana kiufupi anavyotawanya mipira. Kwenye mpira wa kisasa anapiga pasi nyingi sio kiungo, ni mlinzi wa kati au walinzi wa kati 4 na 5.
Sio kiungo. Ndio.
Hawa ndio wanahusika kutengeneza mipira mingi sana, kupiga pasi nyingi, kwa sababu kwenye build up wanaanza wao.
Ndio. Okay.
Ukikutana na timu ambayo haifanyi high pressing, si ndio? Ni ngumu kuona makosa ya mlinzi wa kati. Lakini ukikutana na timu ambayo inafanya high pressing, ni rahisi sana kuona confidence ya mchezaji na ubora wake.
Ndio.
Jana alianza Chamou na Rushine De Reuck.
Ndio.
Sawa? Kuna utofauti mkubwa kwa tunauona jana. Kuna akili nyingi na nguvu nyingi.
Yes. Nguvu nyingi.
Yaani Rushine De Reuck anaonyesha akili zake ni nyingi sana uwanjani. Wakati huyu Chamou anakupa nguvu nyingi alafu na kufia timu.
Okay.
Jana unaona kabisa hapo kwamba huyu jamaa ni mfia timu, yuko tayari kupambana na mtu kwa kadri awezavyo ili mpira usitoke kwenye himaya yake.
Awezavyo.
Wakati Rushine De Reuck ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana akipokea mpira. Nani yuko kwenye njia? Nani ana support pass? Nani anafanya recovery kwa upande wangu? Nani yuko kwenye upande wangu nimpe mpira mimi nikae kwenye shimo? Ndio tofauti ulikuwa unaonekana siku ya jana. Lakini niliona kile kitu kwenye ubora mkubwa. Simba Sports wakamaliza dakika zile dakika 15 za kwanza mpaka 20 wakiwa wanaongoza kwa bao moja, si ndio?
Ndio.
Ilifungwa na Abdulrazak Hamza.
Ndio.
Angalia namna walivyozidi kutulia. Abdulrazak Hamza kila mmoja anamjua ubora wake. Alikuwa anacheza kama kiungo wa chini. Nafasi ya mlinzi wote wakati inategemea mlinzi wa chini, mlinzi wa kiungo wa chini.
Ndio.
Maana defensive midfielder, namna ambavyo ana anticipate njia za maforward wa timu pinzani.
Yes. Ndio.
Lakini kile kitendo Abdulrazak Hamza hajakifanya jana kwa ubora, kwa sababu alikuwa anajikuta anacheza kama mlinzi wa kati ambaye anatokea pembeni kutanua kuchukua mipira.
Ndio.
Anashindwa kukaa kwenye majukumu yake kama namba 6 wa jana.
Okay.
Ndio maana kwa maana yule Nabi Kamara kuna muda mwingine anashuka chini kuziba pengo la Abdulrazak Hamza. Hawajaona hiyo weakness watu wengi kwa sababu Abdulrazak Hamza alifunga bao. Lakini kwenye weakness ya Abdulrazak Hamza bado hajafit kucheza kama namba 6.
Okay.
Hajafit bado.
Hajafiti pale.
Unamuona Nabi Kamara muda mwingi unamuona anakuja chini kuchukua mipira chini sana pale. Anaweza kuitawanya na timu inatembea. Kwa hiyo ili uone ulinzi mzuri, kuwa na namba 6 mzuri. Alafu tuona namna ambavyo itavyokuwa kwenye kikosi chako. Hiyo ni ya kwanza. Bibi binafsi nimefurahia kuona wachezaji wazuri wa Simba. Rushine De Reuck amenifurahisha sana jana.
Yes.
Sio mtu mwenye papara, ni mtu mwenye maamuzi na uhakika wa maamuzi yake. Ni mzuri kwenye deep lying tackle, ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea jana. Ningeshangaa amalize mechi bila kupiga deep lying tackle. Ndio sifa yake kubwa kwenye mpira wake, na injury nyingi alizipata kupitia hapo. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ni watulivu sana. Masinde Vedastus alisajiliwa dirisha hili siku juzi tu baada ya Simba Sports kuwepo hapa. Ni bwana mdogo ambaye bado anahitaji experience, ametoka kwenye championship. Jana ameingia kupata nafasi. Wilson Nangu pia hakuna mtu asiyejua ubora wake.
Maurice Abraham.
Maurice sio kiungo, sio mlinzi Yule ni kiungo.
Sio mlinzi.
Nazungumzia walinzi kwanza.
Okay.
Mfanya kazi nzuri sana Mori, nani huyu Vedatus jana nimeona apiga deep lying tackle, nimeona pia Nangu kufanya kazi nzuri. Hao ni walinzi wa kati.
Yes.
Mligo kila mmoja ameona alivyoona performance yake.
Moto wake ulikuwa Alikuwa wa moto.
Haina haja kumchambua. Fullback ya kulia Chasambi. Ni first time anatumika kama fullback wa kulia. Kwa ni ngumu kwenye mechi yenye pressure kama ile kuwa kwenye performance ile. Aliingia Duchu pia kipindi cha pili, ukaona uwezo wake. Duchu tunamfahamu.
Ndio.
Ni eneo ambalo amelizoea. Kuja kwenye kiungo tumeshamzungumzia huyu Braza Kamza alivyokuja akarudi chini akaingia pale Kagoma, ukaona mwenye eneo lake jinsi alivyokuwa na perform kwa uzuri.
Kagoma mwenyewe yake.
Nabi akapacha naye vizuri.